Asante sana ndugu yangu mpendwa wangu, we unayenifuatilia kwenye kipindi hiki cha Homa ya Jiji. Karibu sana kwenye kipindi cha Homa ya Jiji. Kila Alhamisi ndo kama hivi leo Alhamisi, ndio maana unaniona na mimi kwenye kasimu kako ndugu yangu. Ndo hivi tunakuja ndugu zangu katika Homa ya Jiji. Endelea kusupport, usiache kusubscribe, usiache kucomment, kushare hata kwa bibi zako huko, kwa kina mjomba zako, kwa kina shangazi zako. Wataarifu kwamba Homa ya Jiji imenoga sana. Ndugu yangu, karibu kwenye kipindi cha Homa ya Jiji. Leo nimekuja na nyimbo kali sana. Sema sana afu sema kali. Ya huyu jamaa wangu mmoja anaitwa Geshom Mwanzembe. Nyimbo yake inasema huu ni wakati wako. Huu ni wakati. Hivyo. Wanajua kuimba wale, sisi wengine kazi yetu ni kuimba. Kazi yetu kusema sema nini hivyo. Cheki nyimbo afu utaniambia nyimbo unaionaje, kazi ikoje, mtumishi wa Bwana nini afanye, unamshauri nini Geshom Mwanzembe. Cheki nyimbo afu utatoa comment yako, nyimbo unaonaje? Twende tutazame, barikiwa sana.
Huu ni wakati wako, huu ni muda wako, futa machozi wewe, nyamaza. Daudi yakuzania atakuja kuwa mfalme, toka kuchunga kondoo mpaka ufalme. Yusufu alizalauliwa na ndugu zake, kauzwa utumwani, lakini Mungu si mwanadamu, lakini Mungu si mwanadamu. Kamwinua Yusufu kwa waziri mkuu. Na wewe nyamaza, futa machozi, Mungu amenyosha mkono wake kukuponya wewe. Na wewe nyamaza, futa machozi, usilie mama. Huu ni wakati wako, we mama, we baba, nyamaza, usilie tena, we mama, we baba, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Huu ni wakati wako, huu ni muda wako, futa machozi yako, nyamaza. Huu ni wakati wako, huu ni muda wako, futa machozi yako, nyamaza. Huu ni wakati wako.
Wakati. We, hiyo ndio nyimbo ya Geshom Mwanzembe ndugu yangu, sema nayo hapo. Niambie ndugu yako unamuonaje huyu ndugu yako Unaonaje mtumishi wa Bwana Geshom Mwanzembe? Nyimbo nasema huu ni wakati wako. Toa comment yako hapo, sema ndugu yangu mtumishi wa Bwana nini aongeze nini apunguze pale. Usisahau pia hata bibi yako kumwambia kwamba homa ya jiji imenoga. Mjomba wako homa ya jiji imenoga. Sio homa ya kuumwa ndugu yangu, ndio hivyo. Utajaza mwenyewe homa gani, ila ni homa ya jiji. Ndio hivyo ndugu yangu, usiache kucomment, kushare, kulike hivyo ndugu yangu. Basi tukutane tena Alhamisi ijayo katika kipindi cha Homa ya Jiji.